Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Familia moja katika eneo la Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam imenusurika kufa usiku wa kuamkia hii leo kufuatia kuangukiwa na kuta za zege zilizotokana na ujenzi wa ghorofa linalojengwa karibu na nyumba ya familia hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, mmoja wa aliyenusurika na tukio hilo pamoja na ndugu za jamaa huyo wamesema walikuwa wamelala usiku na ndipo wakashtukia kuta nzito za zege zikidondoka katika paa la nyumba hiyo na kupasua kisha kudondokea ndani.
Kwa kweli hii hali inasikitisha na inahuzunisha. Tunaomba viongozi wa mbele ambao wanasimamia masuala kama hayo ya ujenzi wafuatilie na wakague kwa undani, na wakaguliwe mainjinia na wasimamizi wa majengo hayo wakaguliwe kwa undani, ili sisi tuweze kusalimika ambao ni watu wa pembeni, kwa sababu hii sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili kutokea hali kama hii.
Tukio hili limetushtua sisi, ilikuwa mida ya saa 8 usiku tukiwa tumeshaingia ndani kulala, tukasikia mshindo mkubwa sana kwenye nyumba yetu hii. Kwa hiyo tukakurupuka ndani, sisi tunalala nyumba kubwa, kwa hiyo tukakurupuka kule ndani, kutoka nje tukakuta kuna miguzo imeanguka hapo. Cha kwanza tukakimbilia, tuna watoto zetu pia wanalala chumba cha pili hapa uani, tukawatoa, tukatizama huku chumbani kwa kaka yetu tukakuta hali kama hii mlioiona, pamebomoka, na yeye alikuwepo mumu ndani.
Mimi nilikuwa nimelala mida ya saa 6:30 usiku hivi. Nimelala kitandani hapa kama unavyoona. Nikashtushwa na kishindo kikubwa sana. Baada ya kushtuka, kaamka nikawasha taa, nikakuta kama unavyoona hilo jiti na zege yote kwa linamwaga huko juu limevunja bati pamoja na gypsum limeangukia chumbani na hilo dude likaniangukia mimi kitandani. Baada hapo nilipotoka nje nikagundua kwamba jamaa walikuwa wanamwaga zege juu. Sasa sielewi tatizo lao ni nini, ndio hivyo ikaanguka hivyo. Tukatoka tukaenda kuwauliza. Tulivyouliza majibu yao yakawa ni ya kiburi kiburi.
Tuendelee na Kurasa. Shirika la umeme nchini Tanzania limesema uchakavu wa mitambo yake pamoja na nyaya za umeme katika baadhi ya maeneo ndiyo chanzo cha kukatika kwa umeme mara kwa mara, hasa mvua zinaponyesha. Mkurugenzi wa TANESCO Bwana Felchesmi Mramba ameiambia Kurasa leo kwamba kwa sasa wapo katika marekebisho ya kuhakikisha wanaweka mitambo mipya ili kuepukana na tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara, hasa mvua zinaponyesha.
Tuna mifumo mipya ambayo tunaijenga, vituo vipya na vifaa vipya tunavifunga. Vitakapokamilika hivi, hali itabadilika sana. Wakati mwingine hali kama hii inajitokeza kwa sababu pia mfumo wetu ni dhaifu, ni wa siku nyingi, lakini tukikamilisha systems mpya hizi tunazozijenga, hali itabadilika. Na baadhi ya vituo vipya vinavyojengwa viko kwenye hatua za mwisho za kukamilika. Kwa mfano, kituo cha Sokoine katikati ya mji kinakamilika, kituo cha Kisutu pale kinakamilika mwezi wa pili wa tatu, na baadhi ya vituo vingine vingi ambavyo vinaendelea kujengwa vitakamilika na hivyo kuimarisha hali ya umeme tunaopata kwa sasa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake waishio maeneo ya vijijini wapo watapatiwa elimu ya namna matumizi sahihi ya fedha na watajitambua wanao uwezo mkubwa wa kujiendeleza kiuchumi na kujiwekea akiba kwa kadri watakavyokuwa wanapata kipato. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam wakati wakipatiwa mafunzo ya waratibu wa ujasiriamali ambao wataweza kwenda maeneo ya vijijini kwa ajili ya kutoa elimu ya matumizi bora ya fedha kwa kila wanachopata wanawake waishio katika maeneo ya vijiji.
Baada ya mafunzo haya, kuanzia kesho wataanza kwenda vijijini kwenda kueneza hii elimu ili kuhakikisha kwamba kule vijijini wananchi wote wana uwezo wa kumiliki fedha na wana uwezo wa kuwekeza na kukopeshana na kuendesha biashara zao ndogo ndogo ili waweze kuachana na umaskini.
Watapata elimu ya fedha, watapata elimu ya kujitambua, kwa sababu huwezi ukampelekea mtu hela ukampa hela afanyie shughuli, hana elimu nayo, ni sawa na hakuna. Kwa hiyo mpe elimu, ukimpa elimu na ukimpa fedha atajua afanyie nini. Wito wangu kwa wanawake wa vijijini wajiunge kwenye makundi waweze kupata elimu ya fedha, elimu ya ujasiriamali ili waweze kutoka kwenye umaskini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na